Karibuni tena Ganaz Media, ni siku nyingine tena tunakuleteni matokeo ya mechi kati ya Chelsea na Arsenal iliyofanyika katika uwanja wa Stamford Bridge, West London, London ya Magharibi. Ni London Derby hii, labda ni London Derby kubwa kuliko London Derby zote, au ya pili kwa ukubwa baada ya Tottenham v Arsenal. Inategemea unaiangalia vipi, lakini ni moja kati ya very tense London Derby. Timu mbili hizi zinakutana zikiwa na hali mbili tofauti. Chelsea ambayo inaanza kurecover baada ya kuwa na misimu miwili ambayo hawakufanya vizuri, na Arsenal ambayo imepoteza fomu yake, ina matatizo mengi, haifanyi vizuri baada ya misimu miwili kurudi kwenye competitiveness. Ilikuwa ni mechi muhimu kwa vile timu zote mbili zilikuwa na pointi sawa, zinafuatana kwenye table ya tatu na ya nne, ya nne na ya tano kumradhi, kabla ya game, na mambo mengi sana wanalingana, points, magoli ya kufungwa na mambo kama hayo. Ilikuwa ni mechi ambayo mshindi angempiku mwenziwe, mshindi angepaint rangi ya timu yake kwenye jiji la London, ama London ingekuwa blue au red. Lakini ni mechi ambayo imeishia na suluhu. Ni kwa mwaka wa pili mfululizo mechi ya Arsenal dhidi ya Chelsea uwanja wa Stamford Bridge inaishia na sare. Kama kawaida yetu, tutaanza na takwimu za mchezo, ambapo kwa mara nyingine ilikuwa ni mechi ambayo inastahiki kutoka suluhu, kwani takwimu zinaonyesha kwamba timu mbili hizo hazikuwa na tofauti kubwa sana mchezoni. Arsenal ilimiliki asilimia 51 dhidi ya 49 ya Chelsea. Vile vile wamepishana 0.01 katika suala zima la XG ya magoli, yani magoli yanayotarajiwa kufungwa. Lakini Arsenal imeizidi Chelsea katika suala la nafasi za magoli, nafasi kubwa za magoli, big chances created, ambapo Arsenal ili create chance 4 dhidi ya moja ya Chelsea. Kati ya chance 4 hizo Arsenal imepoteza tatu, na wachezaji ambao walikuwa guilty kupoteza nafasi hizo ni Leo Trossard pamoja na Gabi Martinelli. Martinelli amepata nafasi mbili, moja ameitumia vizuri kwa kufunga bao na moja amepoteza akiwa mita chache tu mbele ya goalkeeper. Na zile ambazo amezipata Trossard, moja ambayo yupo guilty sana ni ile ya dakika ya mwisho kabisa ya mchezo ambapo krosi ilipigwa na Saliba kutoka upande wa kushoto. Sielewi Saliba alifikaje kuwa katika nafasi ya winga wa kushoto hali ya kuwa yeye ni right center back, lakini alipopiga krosi ile ilikuwa ni krosi nzuri sana, na si kwamba alishindwa kupata contact na ni Trossard amepata contact, lakini contact yake haikuwa madhubuti kuweza kuelekeza mpira nyavuni. Kwa hiyo alipoteza nafasi adhimu kabisa ya kushinda mchezo dakika ya mwisho. Kwa upande wa pasi sahihi, Arsenal ilikuwa na pasi za ziada kama 20 hivi, yani Chelsea ilipiga pasi 358 dhidi ya 375 za Arsenal. Kona, Chelsea ilikuwa na kona moja ya ziada 4-3. Kwa hiyo kama unavyoona kwamba takwimu hazina mpishano mkubwa sana na matokeo ndiyo yalikuwa hivyo. Lakini interestingly, mechi ya jana ilikuwa ni mechi ambayo naweza kuita ni battle of the midfielder. Caicedo, Lavia na Cole Palmer kwa upande wa Chelsea, Thomas Partey, Martin Odegaard na Declan Rice kwa upande wa Arsenal. Niseme Chelsea was slightly better kwenye battle ya midfield. Caicedo ame control sana katikati, hasa defensively, lakini kwa upande wa Arsenal na vile vile nao wameweza kumneutralize Cole Palmer kabisa kabisa, kiasi kwamba mpaka dakika ya 37 ya mchezo Cole Palmer alikuwa amegusa mpira mara mbili, na hiyo ilikuwa ni kazi ya Thomas Partey. Kwa hiyo kulikuwa kuna balance fulani, lakini nahisi kwamba Chelsea was slightly better, lakini at the same time Arsenal kurudi kwa Martin Odegaard kumedhihirisha kiasi gani Arsenal ilikuwa ina miss captain wake, sio tu kwa sababu ametoa assist nzuri ya goli, lakini pia alikuwa anafanya game management ya hali ya juu, kuhimiza katika masuala ya kuipanga timu, Kuwabana Chelsea labda kwenye mipira ya kurushwa. Utaona Martin Odegaard alikuwa anawahimiza na kuwapanga wenziwe sana tena sana. Alikuwa anafanya game management ya hali ya juu akiwa uwanjani, na hicho ni moja kati ya vitu viwili ambavyo Arsenal walikuwa wanavikosa ndani ya wiki 6 ambazo Martin Odegaard alikuwa ni majeruhi. Hakuwa na ule mchezo wake wa kawaida. Kawaida Martin Odegaard anakuwa ni mchezaji anayekimbia sana uwanjani kuliko wachezaji wote by the end of the game, mara nyingine na clock mpaka kilomita 12 per game. Lakini jana haikuwa hivyo. Arteta alizungumza kwamba amefanya full training sessions mbili tu kabla ya mechi hii, yani tangu kuumia kwake. Ina maana ile mechi ya Inter Milan alicheza dakika 5, lakini hakuwa hata amefanya training kamili. Kwa hiyo two full training sessions amecheza dakika 90. Sidhani kama kuna mchezaji mwingine anaweza kufanya hivyo. Lakini hao ni pro players, sio kwamba anapokuwa hatrain na timu anakuwa hafanyi vitu vingine, anakwenda gym, labda anakimbia kwenye treadmill na mambo kama hayo. Kwa hiyo anaendelea kufanya mazoezi, lakini sessions za timu ndo amefanya mazoezi mara mbili tu. Kwa hiyo Martin Odegaard amerejea kwenye timu na tumeyaona matunda yake. Tukizungumzia magoli, goli zuri kati ya mawili limefungwa na Pedro Neto. Arsenal ilikuwaje wakatoa nafasi ile sifahamu. Lakini Partey amedrop deep, badala ya kukaa kwenye mstari wa mbele alikaa mstari wa nyuma ambao katikati ya Saliba na Gabriel. Nadhani Partey alitakiwa awe mbele zaidi, na kama angefanya hivyo basi pasingelikuwa na gap lile. Lakini Neto ameliona gap na akatangulia na amewekewa mpira perfect. Amedribble mara mbili akauweka mpira upande wa kushoto wa goalkeeper sehemu shuti ya chini chini. Kwa hiyo lilikuwa ni goli zuri sana la kusawazisha, goli la Arsenal. Hatumsifu zaidi mfungaji bali mtoa pasi Martin Odegaard ameweza ku create space katikati ya wachezaji kama watatu au wanne wa Chelsea, na amefanya very critical scan na kuona kwamba upande wa pili kulikuwa kuna wachezaji wako free, akaupiga mpira. Bukayo Saka aliukosa, lakini ulimfikia Martinelli akiwa na time ya kutosha kabisa, kiasi kwamba Martinelli alifanya touch mbili au moja au mbili kabla ya kupiga shuti, na ilikuwa near post, goalkeeper angeweza kubana na ingekuwa ni vigumu Martinelli kufunga, lakini Robert Sanchez aliacha nafasi baina ya aliposimama na post. Kwa hiyo ilitoa mwanya wa Martinelli kufunga near post. Nini maana ya mechi hii? Kwa upande wa Chelsea nadhani watakuwa wameridhika kiasi fulani, kwa sababu tayari ilikuwa inaonekana kwamba Chelsea hii mpya ambayo inaanza kufanya vizuri haiwezi kupambana na timu kubwa, kwa vile michezo miwili waliopoteza kwenye ligi wamefungwa na Manchester City pamoja na Liverpool. Kwa hiyo kupata draw na Arsenal kutawapa moyo kwamba they are ready even for the big games katika Premier League, hasa ukizingatia kwamba hawachezi Champions League season hii, badala yake wanacheza Conference. Na nadhani Chelsea sio tu itawapa matumaini, lakini wana nafasi nzuri tena nzuri sana ya kubaki kwenye top 4 au kuingia kwenye top 4 kwa mara ya kwanza baada ya miaka miwili hivi kukosa. Na sababu ni kwamba wana kikosi kikubwa, hawachezi Champions League wala Europa, wapo kwenye Conference, ligi ambayo ni nyepesi kiasi fulani, ni nyepesi kuliko zote kwa ligi za Ulaya, tuseme ukweli, kiasi kwamba Chelsea inafanya mabadiliko 9-10 baina ya mechi ya Europe na mechi ya Premier League, jambo ambalo timu zinazoshiriki Champions League haziwezi kufanya. Kwa hiyo wana nafasi nzuri sana ya kurotate na hawana pressure kubwa kwa vile kocha yuko ndani ya msimu wa kwanza, Enzo Maresca. Kwa hiyo Chelsea naiona kwamba itarejea kwenye form na ina nafasi nzuri ya kupata top 4. Vile vile wapinzani ambao wanagombania nafasi za top 4 ni ukiondoa zile tatu ambazo zinaonekana kuwa na uwezo zaidi, yani Manchester City, Liverpool na Arsenal. Wengine ambao wangemalizia nafasi ya nne ni Aston Villa, Newcastle, maybe Manchester United ambazo hazifanyi vizuri kiasi hicho. It remains to be seen Manchester United atapokuja kocha mpya itakuwa ina perform vipi.
Japokuwa kumekuwa na matumaini makubwa sana tangu Ruud van Nistelrooy kuichukua timu baada ya kuondoka Erik ten Hag, kwani Van Nistelrooy hakupoteza mchezo tangu amechukua timu hiyo. Hiyo ni kwa upande wa Chelsea. Na kwa upande wa Arsenal, sasa hivi gap mpaka Liverpool, kutoka league leaders Liverpool mpaka Arsenal ni pointi 10. Pointi 10 ni nyingi, lakini naendelea kusema kwamba bado ni mapema mno. Ni mapema mno kudhani kwamba Arsenal imeshatolewa kwenye title race. Ina nafasi ya kurudi kwenye title race. Vile vile tukumbuke kwamba timu zote lazima kwenye season at one point of time inatokezewa kuwa na blip na kuwa kudondosha points. Nani alitarajia kwamba Liverpool hii yenye kasi ambayo tunaiona ingefungwa na Nottingham Forest? Hakuna ambaye alitarajia, na huo ndo uzuri wa Premier League. Kwa hiyo bado mimi sijakata tamaa. Kikubwa ambacho nakiona tunahitaji kufocus Arsenal, hasa Mikel Arteta na jopo la makocha wenziwe 13, ni kuirudisha Arsenal kwenye fomu yake. Tukumbuke kwamba hata msimu uliopita tulikuwa na blip kama hii. Mwezi huu hatukufanya vizuri, to be honest. Tumepoteza mechi ya Newcastle, tumedraw na Liverpool, tumedraw tena leo na Chelsea, na vile vile tulipoteza mechi ya Bournemouth. Kwa hiyo sio mwezi mzuri, lakini nakumbuka msimu uliopita ambao tulimalizia vizuri sana. Katika mechi 18 za mwisho tulishinda mechi 16 kutoka suluhu na Man City na kufungwa mechi moja tu na Aston Villa. It was hell of a run. Lakini pia kabla ya run ile tulikuwa tuna huge blip. Nakumbuka tulifungwa na West Ham United, tulifungwa na Fulham vile vile. Ilikuwa ni mwezi wa Disemba tena, very late. Sasa hivi ni mapema mno, bado ni Novemba. Kwa hiyo naona kwamba tunayo nafasi ya kurecover. Tukumbuke January mwaka jana, narudia tena kusema, baada ya mechi 20 Arsenal ilikuwa nyuma ya Liverpool kwa pointi 5 ikiwa nafasi ya 4. Sasa hivi ni Novemba, pointi 10 ni nyingi, tuwe wa kweli, lakini I can still see it can be recovered. Ubingwa hauchukuliwi kabla ya Christmas, ubingwa unachukuliwa mwezi wa Mei. Chochote kinaweza kutokea baina ya sasa hivi na mwisho wa season. Kinachotakiwa ni kwamba Arsenal inahitaji kurudi katika fomu yake. Nadhani baada ya video hii tutazungumzia matatizo ya Arsenal na marekebisho yanayohitajika katika kipindi hichi ambapo tunakwenda kwenye international break. Na hii international break inakuja kwa wakati mwafaka sana, kwani jinamizi la majeruhi bado linaendelea kuiandama Arsenal. Kai Havertz amefumuka mshono wa kichwa katikati ya mechi, alikuwa na nasty cut, alipata mpasuko mkubwa sana mechi iliyopita, akashonwa, amefumuka na ameanza kubleed tena. Kwa hiyo labda alihitaji kupumzika, lakini haikuwa hivyo kutokana na hali hiyo, kutokana na hali ya timu na umuhimu wa mechi. Lakini vile vile Martin Odegaard kama nilivyosema amefanya mazoezi full training sessions 2 tu. Declan Rice amecheza na broken toe, kidole chake kimevunjika cha mguu, kimefungwa, amepigwa mashindano ya kuzuia maumivu na amecheza hivyo hivyo, hakuweza kumaliza mchezo. Bukayo Saka amekuwa subbed out kwa sababu ya injury. Na hivi sasa ninavyozungumza ni kwamba huenda Bukayo Saka na Declan Rice wasiende timu ya taifa ya England during the international break hii. Kwa hiyo ni international break imekuja kwa wakati mwafaka kabisa kwa Arsenal. Tunachoomba ni kwamba wachezaji wasije wakaumia kwenye mechi za kimataifa. Wachezaji wa Arsenal wasije wakaumia kwenye mechi za kimataifa, ili tukirudi tunahitaji kureset na kuanza run ya kushinda. Kuna sababu nyingi. Kwanza, mapumziko haya yanatupa nafasi ya kuregroup, lakini vile vile mbali ya kwamba tuta regroup na wale waliokuwa na majeraha madogo madogo wataweza kurecover, wale ambao hawana fitness watafanya few more training sessions, lakini vile vile tutakuwa hatuna mechi ngumu, kwani 9 kati ya timu 10 ambazo zimetokea kwenye top 10 msimu uliopita tumeshacheza nazo. Nadhani timu iliyosalia kwa sasa hivi ni Manchester United tu, lakini tushakutana na timu ngumu karibu zote: Aston Villa, Newcastle, Chelsea, Liverpool, Manchester City. Hizi ndio mechi ngumu kwenye ligi. Japokuwa ligi hii haitabiriki. Kwa mfano mchezo tuliopoteza ilikuwa ni winnable game dhidi ya Bournemouth, lakini hatukushinda. Lakini tuna sababu ya kuona kwamba fixture inayofuata ni mteremko. Mechi ngumu labda ya Nottingham Forest kwa vile inafanya vizuri, lakini siwezi kuiita mechi ya Nottingham Forest mechi ngumu kwa Arsenal iwapo we are truly title contenders or we want to be title contenders, then hatutakiwi kuiona mechi dhidi ya Nottingham Forest kwamba ni mechi ngumu. Kwa hiyo tuna sababu nyingi tu za kuwa Kuamini kwamba baada ya international break Arsenal huenda ikawa na run nzuri ya game. Kinachohitajika ni marekebisho ya ndani ya timu. Kurejea kwa Martin Odegaard kumeleta matumaini makubwa. Kwa hiyo kama nilivyosema, video ijayo tutazungumzia nini Arsenal inahitaji kufanya kwa mtizamo wetu ili kuweza kuput together a run of a very good results kuanzia sasa hivi kuelekea kipindi muhimu sana cha Christmas ambapo kunakuwa kuna mechi nyingi mno, hasa ukizingatia mfumo mpya huu wa Champions League ambapo mnacheza mechi ngumu mapema na mechi ni 8 badala ya 6. Kwa hiyo hapa tumefikia mwisho. Jina langu naitwa Mani Mohammed. Tafadhali sana subscribe kama bado hujafanya hivyo, kwani ile rate ya watu wanaosubscribe inaanza kupungua. Kwa hiyo tafadhali sana subscribe ili kuisupport channel yetu, na sisi tutaendelea kujaribu kukuleteni content ambazo mnazitarajia. Tukutane tena siku nyingine na kushukuruni sana tena sana kwa kutufuatilia.